Nia ya ziara yangu kuja hapa gereza Isanga ni mwendelezo wa ziara ambazo za kikazi ambazo wanazifanya katika kukagua utekelezaji wa majukumu mbalimbali ambayo sisi kama jeshi la magereza tumepewa na serikali. Kwa hiyo ni mwendelezo wa ziara ambazo wanazifanya kuangalia hali halisi iliyopo katika maeneo ambayo maafisa na askari wanafanya kazi, lakini pia hata wafungwa na mahabusu wanaishi katika kutumikia kesi zao, lakini pia kutumikia vifungo vyao, lakini pia na wale ambao wanafuatilia mashauri yao wakiwa gerezani. Kwa hivyo nimefanya ukaguzi na nakuta kwamba maafisa na askari wana morali mkubwa sana wa kutekeleza majukumu yetu ambayo tumepewa kiserikali. Na utekelezaji huo unafanyika kwa mujibu wa sheria, lakini pia nimepata fursa ya kuongea na wafungwa na mahabusu katika kufuatilia masuala yao. Zipo changamoto ambazo zinajitokeza katika uendeshaji wa majukumu yetu, na kubwa katika changamoto hizo ni swala la uhaba wa makazi kwa upande wa maofisa na askari. Kama ambavyo mtakuwa mnafahamu tayari, Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba tutumie wafungwa walioko magerezani kuweza kufyatua matofali, kuyachoma na kuweza kutumia kujenga nyumba kwa ajili ya matumizi ya staff wa magereza. Jukumu hilo tumelichukua na tunalitekeleza kwa sababu tayari nilishatoa maelekezo ambayo yamekwenda katika magereza yote Tanzania bara, tukielekeza kwamba mahala ambapo udongo unaruhusu matofali kufyatuliwa na kuweza kuchomwa kwa ajili ya kujenga nyumba, basi kila gereza lihakikishe linachukua jukumu hilo. Na kadiri hapa tunavyozungumza, nchi nzima kuna operation inaendelea katika magereza ambayo udongo wake unaruhusu matofali yanafyatuliwa kwa wingi. Na moja ya maeneo ambayo kumekuwa na mwitikio mkubwa katika utekelezaji wa maagizo hayo ni pamoja na gereza la Isanga hapa Dodoma. Na kama ambavyo mmeweza kuona, maafisa na askari wameitikia wito huo na wamekuwa na usimamizi madhubuti kabisa katika kuhakikisha wafungwa wanatekeleza jukumu hilo. Matofali yanafuatiliwa kwa wingi sana. Tumepita pamoja eneo ambalo matofali yanafyatuliwa, lakini pia baada ya kuyafyatua tayari yanatumika katika kujenga nyumba ambazo zitatumika na staff. Ujenzi unaendelea kama ambavyo tunashuhudia hapa. Hapa nyuma yetu kuna lengo ni kujenga nyumba 20 na tayari misingi 20 yote ishachimbwa, lakini nyumba 14 tayari zishainuliwa mpaka level ya lenta. Bado ile misingi 6 iliyobakia kwa ajili ya kuinua maboma na kuyafikisha level ya lenta. Kwa hiyo utekelezaji unaendelea, na kwa mujibu wa kumbukumbu zilizopo hapa ni kwamba mahitaji ya nyumba kwa staff wa hapa kambi ya Isanga ni takriban nyumba 340 na nyumba zilizopo ni 137. Kwa hivyo mahitaji ni nyumba 203. Lakini kwa utaratibu ambao tunaendelea nao, ambao tumejipanga vyema, tutakabiliana na tatizo hili kupitia utaratibu wa kujenga nyumba za ubunifu na kuweza kutatua hili tatizo la makazi kwa upande wa staff wa jeshi la magereza.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials.
Kariakoo Bazaar.
Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.